Lakini wenyewe hawaissue visa. Hawaissue visa hizo. Kwa hiyo nikawa najiuliza napata wapi visa, napata wapi visa, na nilikuwa na habari nyingi kwa sababu mambo pia yanabadilika. Lakini kuna maagent wa visa wanaitwa VFS Global. Wapo nchi nyingi sana na hapa pia wapo, wanaitwa VFS Tanzania. Wana ofisi zao Posta Maktaba Square. Yeah, sehemu inaitwa Maktaba Square Posta, floor ya 4 ndio wana ofisi zao pale. Kwa hiyo wale, kwa hiyo unaingia online, ukienda pale wanakupa maelekezo kwamba kama unataka kwenda Belgium, unaingia online, una fill forms na kila kitu, unaweka dokumenti zako vizuri kabisa, unazipeleka pale. Wao sasa ukishapeleka zile document. Yes, so after submitting the documents, ukisha kusanya dokumenti zako zote zikakaa vizuri, unazipeleka sasa pale VFS Global, Maktaba Square, floor ya 4 iko Posta. Wao ndo watazipeleka kwa ubalozi wako husika wa nchi husika. Kama unaenda Norway, Finland, Belgium, wao watapeleka kwenye ubalozi wa nchi husika. Itakaa huko, itaprocessiwa, nadhani waga ni kama tuseme wiki 3 maximum, wiki 3. Kwa hiyo it's better kuapply mapema kabisa kwa sababu haiwi faster kama ubalozi wa Marekani. Aha. Kwa hiyo baada ya ubalozi ukishamaliza kuissue ile visa na passport yako, wenyewe ndio watapeleka tena VFS. VFS watakuandikia message kwamba passport yako iko tayari kwa ajili ya kuchukua, na wewe utakwenda kuchukua pale. Na pia unalipia service fee tofauti na ya visa, unalipia tena service fee ya wao kupeleka na kurudisha hivyo. Na pia kama unataka labda tuseme uko mkoani, uko Mwanza, hautakuja huku Dar, pale ukishaenda VFS mara ya kwanza unalipia hela ya usafiri kwamba ikifika watakutumia sehemu uliko. Na hii kwa muda wa kusubmit documents lazima wewe uwepo, kwa sababu lazima wachukue pia biometrics zako na yani fingerprints lazima wachukue. So I wish you all the best. Kama una swali lolote usisite kuuliza. See you in the next video. Bye bye.